Tumekutana hapa, tumewaita hapa kwa ajili ya jambo moja kubwa, kwamba kuanzia tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu tumezindua rasmi wiki ya nenda kwa usalama barabarani, si ndio? Na kauli mbiu ya mwaka huu ni endesha salama ufike salama. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba matukio ya ajali yanaendelea kupungua na tunatunza maisha ya watu. Kama unapoendesha chombo chako lazima ujitahidi uweze kufika salama, na hizi ni kwa kudra ya Mwenyezi Mungu pia, si ndio? Ndio. Kwa hiyo tumewaiteni hapa tukiwaeleza kwamba kwa kawaida katika mwezi huu lengo kubwa ni ufanye ukaguzi wa magari yetu, lakini pia kutoa elimu ya usalama barabarani. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba madereva wote wa bajaji, bodaboda, magari makubwa, magari ya abiria wanaipata hii elimu, lakini pia wanakagua vyombo vyao ili mradi tu, na hiyo ni utaratibu ambao uko kisheria. Sheria ya usalama barabarani ukurasa wa 168 unataka hivyo, angalau ukague chombo chako mara moja kwa mwaka. Umuhimu wa ukaguzi nini? Unapata usalama wa nini? Wa chombo, unakuwa na uhakika wa chombo ambacho unakiendesha. Lakini umuhimu wa elimu ni kwamba unakurudisha, maana hizi alama za barabarani au sheria za usalama barabarani watu wanaenda wanazisahau. Kwa hiyo inakukumbusha sheria mbalimbali za usalama barabarani, tunakukumbusha makatazo, tunakukumbusha alama mbalimbali za usalama barabarani. Lakini kuna watu wengine ambao wana experience, wana uzoefu na matukio fulani fulani ambayo yanatokea barabarani. Kwenye upande wa Morogoro barabara yetu inatumiwa na magari mengi, makubwa kwa madogo, na barabara yetu ina siku za nyuma imekuwa na historia matukio ya nini? Ya ajali. Kwa hiyo kipindi hiki ni wakati muhimu, ni kipindi muhimu cha kukumbushana, kuelekezana tufanye nini tuendelee kupunguza matukio ya ajali ambayo yamekuwepo kipindi cha nyuma. Tunataka kuona kwamba Morogoro yetu inakuwa haina matukio tena ya nini? Ya ajali, haipotezi maisha kwenye mkoa wetu. Na nisisitize kwamba tuna kwa askari wangu kwamba ili zoezi kama alivyosema mwenyekiti linahitaji sana uadilifu. Linahitaji nini? Uadilifu. Kwamba sisi polisi hatutapokea pesa mbichi. Pesa yote italipwa kwenye mifumo. Na mfumo unatokana na hiyo control number aliyozungumza kwamba utapewa control number afu utakwenda kulipia wewe mwenyewe. Kwa hiyo hatutegemei na hatutarajii kwamba kuna askari polisi atapokea pesa mbichi. Akipokea maana yake itakuwa ni rushwa. Na wewe dereva tunakuomba na tunakuelekeza kwamba usitoe pesa ambayo ni nini? Ni mbichi. Fuata maelekezo, gari lako likaguliwe, likishakaguliwa unapewa control number, nenda kalipie, ni pesa ya serikali inaingia kwenye akaunti za serikali. Lakini ukitoa pesa mbichi, maana yake hiyo pesa umefanya nini? Umeipoteza, na ni kama vile umetoa rushwa. Na itakuwa na hutaweza kupata nini? Kupata sticker. Kwa sababu kila sticker lazima iende na nini? Na control number yake. Kwa hiyo na RTO pamoja na askari wangu wa usalama barabarani na wenyewe na waasa pia, isitokee askari amepokea pesa mbichi. Na inapotokea amepokelewa pesa mbichi, naomba utoe taarifa kwetu sisi. Tuna mwenyekiti hapa, lakini kwa jeshi la polisi RTO yuko hapa. Toa taarifa na sisi tutachukua hatua, kwa sababu atakuwa amekiuka maelekezo. Na msimamizi wa hiyo kampeni sasa upande wetu, upande wa polisi, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa.